I'm a straight up Kenyan. I don't know, we making the girl them log on. This is Redsan. Yeah, dog. I'm a straight up Kenyan, proud to be Kenyan. How we rockin', how we bring it all as Kenyan. Just the way we love it, how we keep it as Kenyan. We eat, sleep, Kenyan. Behave as a Kenyan. My sexy ladies know how to put it out. Kenya. How we rockin', how we bring it all as Kenya. Army flow Jamaican, kick balls like Brazilians. Keeping reggae music flowing, balling like Olympians. Same time for American, same time Kenyan. Army stand straight, you can ask my Italian designer. Three suits and the Rolex on my right hand, mic on my right hand, the ladies on the front, telling all the haters that I'm better they attack. Now try to fling some money out the dark. Try get the vibe and you try make your own. Try get the lyric and you compare the measure. Man, you better keep it cool. Rates and is on the truth, keeping it, swinging it, just like the dew. I'm straight up Kenyan, proud to be Kenyan. How we rockin', how we bring it all as Kenya. Just the way we love it, how we keep it as Kenya. We eat, sleep, Kenya. Behave as a Kenyan. My sexy ladies know how to put it out. Kenya. How we rock it, how we bring it all as Kenya. I wonder why some people wanna pull me down a ditch. I wonder why them gaining by them lying and shit. Never take the time to see them whole hypocrites. Always coming at us with them whole bag of tricks. I'm telling them once, I'm telling them twice again. What's God given, nobody can change. So you better love your partner as yourself. Rates and I'm coming up straight to your brain. Give them the pressure, mind your bees. Show them that you're proud and you're minding your peace. I'm straight up Kenyan, proud to be Kenyan. How we rockin', how we bring it all as Kenya. Just the way we love it, how we keep it as Kenya. We eat, sleep, Kenya. Behave as a Kenyan. My sexy ladies know how to put it out. Kenya. How we rockin', how we bring it all as Kenya. I'm bigging up my country and I'm bigging up a tit. God bless we get more of everything sweet. Let's talk to one another and cooperate. Every Kenyan everywhere. Big up loud, every Kenyan everywhere. You know, say you're proud, every Kenyan everywhere. Big up loud, every Kenyan everywhere. You know, say you're proud. Pose, pose, pose. Give them a signal, give them the signal, give them the signal. Pose, pose, pose. Rock away, pose, rock away, pose, rock away, pose, pose. Give them a signal, give them the signal, give them the signal, give them the signal. Rock away, rock away, rock away, rock away. Straight up Kenya, proud to be Kenya. How we rockin', how we bring it all as Kenya. Just the way we love it, how we keep it as Kenya. We eat, sleep, Kenya. Behave as a Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya. How we rockin', how we bring it all as Kenya. Straight up Kenya, proud to be Kenya. How we rockin', how we bring it all as Kenya. Just the way we love it, how we keep it as Kenya. We eat, sleep, Kenya. Behave as a Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya. How we rockin', how we bring it all as
Aya, twende twende.
Kweli player anaonekanaga, tuangalie Okumu.
Okumu ndio player.
Naonekana yani hata silie ukipiga ball.
Ah.
Sorry. Aha, naam, karibu sana. So tunaweza keti, ni wakati mwingine tena wa kipindi cha Dunda Dunda. Kumbuka kwamba makala haya ni speciali hii leo, tumeweza na kucelebrate wale wa Kenya ambao wamefanya mambo na alikuwa ni Redsan huyo, sio? Mziki labda umekuwa na miaka kaa 15 ama 16 hapo tangu utoke, lakini hii leo timu ya taifa Junior Starlets ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 wako na assignment kule Cameroon. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri watakapochuana na Cameroon baadaye hii leo katika mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia. Hayo na mengi tu ikiwemo ligi kuu ya humu nchini ya kina dada inazidi kupamba moto, na vile vile ya wanaume pia kuna zile timu saizi na feel pressure, wanasema kwamba ligi itajidefend, lakini kama kidogo inakwenda tenge. Kwa hiyo je, mambo yatakuwa vipi? Mimi naitwa Bernardo Okumu, karibu sana katika makala leo, na tupo na wageni kutoka MKU Town Campus ambao watakuwa wanatuzungumzia, watakuwa tunazungumza nao kuhusiana na azma yao ya kuweza kufikia kilele cha soka katika au wakiwa katika shuleni, katika chuo kikuu na vile vile wakishatoka. Na nipo na Muleka pamoja na Francis Silva. Karibuni sana Muleka na Silva, sio? Na labda ni wa introduce, sio, wageni wetu kama ilivyo hulka ni Osman. Karibu sana Osman kutoka chuo kikuu, Mohamed Osman ambaye ni number 10 kutoka chuo kikuu cha MKU Town Campus. Kisha Baraza Uchanji, karibu sana. Alafu Francis Pal, yeah? Karibu sana Pal. Alafu kocha sio Josephat Kisia, karibu sana coaches. Alafu Steve Afoyo Karani, au sio? Karibuni sana. Leo mambo mengi tu ya kuzungumzia Muleka, sio? Tuanze na lililo la muhimu au la maana sana. Naam, Kenya Premier League, Muleka, mambo yanakwenda kuzidi kupamba moto.
Bado game ngapi? Less than 10, less than game sita, sio?
Zimebaki sita, zimebaki mechi sita. Na nilikuwa nikiangalia kwamba kuna timu sasa tatu. Tunaangalia mambo ya Tusker, tunaangalia Kenya Police na tunaangalia Gor Mahia. Kusema kweli, nimeangalia zile mechi sita ambazo zimesalia. Timu ambayo ina uwezo wa kuchukua ligi ni Tusker. Kisa na maana, Gor Mahia hajacheza na Shabana away. Shabana away haijapigwa the whole season.
Gusi.
Itaenda away. Haijacheza na FC Leopards. Sawa?
Second leg, sio?
The second leg hawajacheza. Na mechi yao ya mwisho watacheza na Kenya Police. Hiyo ni Gor Mahia.
Itakuwa decider.
Kwa nimechukua tu mechi tatu peke yake za Gor Mahia za mwisho.
Tatu.
Watacheza na hizo. Nikuje kwa Kenya Police. Kenya Police watacheza na Kakamega Homeboyz, bado iko hapo. Bado watacheza na hiyo Gor Mahia, alafu watacheza na timu ya Sofapaka. Hizo ni mechi ngumu kidogo. Japokuwa Murang'a Seal iko, na ukumbuke Murang'a Seal haitaki kushuka. Kwa hivyo pia ni ngumu.
Kushuka.
Sawa. Nikuja upande wa Tusker, Tusker ndio naona afadhali kwa sababu wao ni FC Leopards ndio ngumu pale, kuna Mara Sugar, kuna Talanta FC, hawa afadhali. Lakini pia ujue wakati ambapo unakutana na timu ambayo inaonekana kama ile ilikuwa Gor Mahia na Talanta FC, unakumbuka kuliendaje jana.
Jana.
Kwa hivyo ukiangalia mechi ni ngumu, hizo mechi sita ni ngumu. Lakini kwa mara ya kwanza naweza nikakwambia mwenzangu kwamba ligi itaenda tu mwisho bila kuangalia timu mbili. Unajua tumekuwa wakati ule tunaangalia Gor Mahia na Tusker, ama wakati mwingine Sofapaka, wakati ule mwingine na Gor Mahia.
Na wakati mwingine iko tu wazi.
Wakati huu utakuwa ni tatu, zitakuwa ni Kenya Police, Gor Mahia na vile vile Tusker mpaka mwisho ndio tutakuwa tunajua.
Na Tusker. Mi hela zangu niliekea Tusker mwanzo mwa msimu. Si Tusker, Kenya Police mwanzo mwa msimu. Mwanzo mwa msimu. Silva, unafikiria kwamba Gor Mahia kidogo matatizo ya coaching Sinisa Mihic na wenzake na Ziko wanatatiza kile chombo cha ukufunzi kina yumba yumba.
Mimi kwa hakika ningetaka nikuunge mkono kusema kwamba hata pia mimi nilitaka Kenya Police washinde kwa sababu yangu hata nataka sasa hivi Kenya Police hata washinda angalau wazidishe ule moto ambao tunahitaji kitu kutoka Kenya, sio tu kwamba competition ya kule nje, sio kwamba Gor Mahia pamoja na Tusker tushawaonja kule nje na matokeo yao tumeona kwa muda mrefu si mazuri.
Kenya Police. Ungetaka au unataka? Competition.
Kwa hivyo Kenya Police at least that competitiveness, yes.
Naam. So Afoyo, unafikiria kwamba labda nini haswa kitahakikisha kwamba hizi top 3 ambazo Mleka ameelezea vizuri sana ziko katika ile si procession kama English Premier League. Hii ni race, real race, sio? Kwa hivyo unafikiria nani atakuwa na uwezo wa kushinda au kufikia ile over the line? Ni yule ambaye atafanya nini?
Hata mimi niko kama wewe, Kenya Police.
Ushaona?
Tuko wengi eh? Unafikiria ni kwamba yule atafanya nini mwisho ndo atabeba kikombe?
For the remaining games, obvious si KPL but ligi zote season ikienda kuisha, game zote huwa ngumu. So inategemea na vile mnajituma.
Pal, unafikiria kwamba hii race ya itamilika vipi? Unafikiria kwamba labda kuna Gor Mahia jana walishindwa na Talanta, Talanta ina fight relegation. Unafikiria kwamba zitaendelea wata drop more points?
I can't say that team ita drop points, lakini pia the pace yenye unamalizia in a race haikuangi like yenye unaanza nayo haikuangi yenye unamalizia. So hii kitu huwezi predict.
Huwezi predict.
Yes. Pia mnaweza angalia sahii Gor imepoteza points jana, lakini catch up game yao vile wataamka kesho utajua ni nini.
Mohani jana Catch up game yao.
Lakini I'm very confident Gor pia inaweza enda nayo.
Inaweza enda nayo.
Yes.
Aha, mimi nataka Kenya Police waende nayo.
Inaweza enda nayo.
Sio? Moha, wewe unawekelea pesa zako wapi?
Kwa Kenya Police.
Tuko wengi tushashinda ligi.
Wengine tumewajaribu lakini hamna.
Mimi Ochanji, wewe pesa ziko wapi?
Mimi nitasema kuwa Tusker, maana ameanalyze, amepatia na wepesi wake.
Tusker.
Wajua last game management matters, na kama hizo last game management hazikuipoa, ni kama timu moja huko Uingereza, siwezi itaja jina, ama wana Arsenal.
Itaje, unaogopa?
Waona Arteta ajui last game management, so waona kama mwisho wa ligi yuwapoteza kabisa. Sasa ukipata kocha kama yule ajui kumanage last time, yakuwa vigumu sana kushinda ligi.
Lakini Lakini sasa hivi wana eye more serious thing, unajua?
Watu wa Arsenal, Afoyo sema
Vigumu, vigumu.
Hakuna.
umeinua mkono.
Hata wafanye nini, hakuna kitu wanabeba Champions League, kwanza wanatolewa. Na kuna ligi, hii ligi yao ni kama series.
Ako wapi hapa mtu wa Arsenal? Moha, aongee poa.
Ati ligi ni kama
Moha sema.
Ligi ya Arsenal ni kama series.
Ngoja.
Kila season number 2, number 2, number 2, number 2.
Moha sema kwa nini huu msimu ni tofauti vipi?
Ningependa kujua yeye anafan timu gani?
Manchester. The Glorious, the Glorious.
Hata usizungumze.
Manchester, hata usizungumze,
Hebu tetea Arsenal.
Wachana nayo.
achia tu hapo.
Tetea Arsenal. Kwa nini msimu wataenda all the way?
Si ndio? Mi na confidence na timu wangu Arsenal kwa sababu vile unakumbuka 2014 15, last 5 seasons pale tulikuwa kuna difference ne pale sasa tuko, unaona Arteta amefanya kazi mingi.
Yes.
Arteta amefanya kazi mingi kuleta hii team hapa pale wako, unaona. So mimi na
Imani.
imani sana kwa tutabeba hii Champions League juu tulitoa Real Madrid. Yaani hiyo kikombe ilikuwa yao, unaona?
Lakini ile ilikuwa ni kama final ile first leg.
Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu manze kutoa Real Madrid kwao, kupiga kwenda kwa Real Madrid Stadio Bernabeu, waliwazaji home and away 5-1 aggregate.
Waliwezaje? Waliwezaje? Nini?
Injuries.
Ni nini ambacho game yao naamini kwamba after hiyo game ya Arsenal iko level fulani tofauti, sio?
Sana sana sana. Na next Champions League, next game tuko na PSG, na hao PSG tuliwachapa kwao hii Champions League kwa group stage, unakumbuka?
Sure.
So hatuna hiyo pressure.
Na pia Aston Villa walionyesha kwamba PSG wako beatable, sio?
Wanaweza.
Katika hiyo second leg huko Villa Park.
Wanaweza piga.
Yeah, Aston Villa washamalizana.
Na labda walioppress wakaonyesha pia
Waliwapress sana yani.
Yeah, sana sana sana.
yeah, sure, wakaonyesha kwamba PSG wako beatable. Mimi support Arsenal, msiniangalie sana.
Ni analyze tu, una analyze tu.
Naam, kwa hivyo turejee hapa nyumbani tuangalie jedwali la msimamo wa ligi kuu. Kwa hivyo Kenya Police, Tusker FC 51 points, sio? Wanaongoza, kisha Police 49 points, alafu Gor Mahia katika nafasi ya tatu kwa alama 47.
47.
Catch up game yao walicheza jana, kwa hivyo ni 27. Hakuna timu ambayo haijacheza mchuano, imecheza zaidi ya mchuano mmoja zaidi ya mwingine. Shabana pia wanaamini kwamba hakuwa anataka ile Mozzart Bet Cup sana, lakini sasa ligi pia wako in the running, sio? Unaweza wapatia outside chance Mleka?
Wajua nilikuwa nikiambia watu kwamba ligi ya humu nchini timu moja peke yake. Mmezungumza mambo ya Kenya Police hamjashika. Mechi ya 4 Shabana walikuwa tayari washafuta coach. Unakumbuka?
Sure, nakumbuka.
Alafu tangu hapo wako namba 4. Walifikaje namba 4?
Tangu ukija aje?
Yaani tangu kufuta coach wako namba 4 sasa. Waona? Ukilinganisha points ambazo wamepata na za Kenya, Kenya Police imepunguza nyingi sana. Shabana nimepata nyingi sana. Kwa hivyo kwangu nitasema the most improved club in Kenya, even in East Africa ni Shabana.
Naam.
Wanashinda mechi zao na tena wanapiga mabao mengi, wanakupiga hata 4.
Naam. Kama game ya mwisho walipiga Talanta 4-1, sio? KCB katika nafasi ya tano kwa alama 41. KCB walikuwa leaders for a very long time mwanzo mwa msimu, lakini wamedorora kama kawaida, ni mapeseta, lakini nakutarajia kwamba msimu ijayo wataweza kufanya vizuri. Kakamega Homeboyz katika nafasi ya sita, pia Kakamega Homeboyz wametoka kule chini katika nafasi ya sita kwa alama 41. FC Leopards katika nafasi ya saba alama 38, hairidhishi sana kwa wapenzi wa FC Leopards, sio?
Timu za Western.
Sofapaka mabingwa 2000 FC.
Umia kabisa.
Hebu enda badilisha uende wasaidie.
Bwana.
Sofapaka katika nafasi ya nane, mabingwa wa 2009 hawajashinda tena ligi yote tangu hapo, na katika nafasi ya nane, kisha Bandari katika nafasi ya tisa na Mathare United wanafunga 10 bora kwa alama 33. Kwa hivyo Mathare pia wameonyesha kwamba ni Premier League na wako hapa to stay, sio?
Naam.
Kisia.
Mwanzo ninge
Tusomee zile fixtures za hii leo. Twende. Unaona ama tusaidie?
wavute.
Kariobangi Sharks wacheza na Bandari, alafu Posta Rangers. Mleka, endelea. Wacheza na
Posta Rangers watacheza na Murang'a Seal, KCB wacheza na Kenya Police, FC Leopards wacheza na Bidco United na City Stars, Nairobi City Stars wacheza na Shabana.
Prediction yako Ochanji, FC Leopards?
FC Leopards hatupo sawa kabisa.
Ushindi? Juzi wamemzomea coach, sio?
Hao ni
Alafu
Hatupo sawa.
Manchester.
Jumapili Mathare United dhidi ya Tusker, game ngumu sana, must win kwa Tusker ni kama fainali.
Sana.
Kakamega Homeboyz, Sofapaka, kisha Ulinzi Stars dhidi ya Talanta, alafu Gor Mahia dhidi ya Mara Sugar. Mara Sugar watakuwa na motisha na result ya jana Talanta kuwapiga Gor Mahia, na Gor Mahia pia wanataka kuprove kwamba bado wanataka ligi.
Bado nataka ligi. Naam.
Though walisema kwamba ligi inajidefend, lakini kidogo mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo Lazima wachangamke, sio?
Naam.
Kisha ligi ya akina dada pia vile vile inazidi kushika kasi, michuano ya katikati mwa juma Muleka ili labda iliashiria nani ataenda na ligi, sio?
Unajua tulikuwa tunatarajia kwamba Kibera ule women tulikuwa lakini wakapoteza mchuano mzuri sana.
Kibera Women Soccer, lakini walipoteza mchuano muhimu sana.
Ikakuwa kwamba sasa hivi tunaangalia mambo ya Kenya Police na Ulinzi ya Bullets.
Kenya Police na Ulinzi.
Sasa pia naona Vihiga, nilikuwa nafikiria Vihiga watakuwa wazuri, bado katika nafasi ya 4 wako nyuma.
Kwanza msimu huu.
Kwa hivyo sasa bado tunaangalia ikiwa labda Kibera wanajaribu next time, lakini jana kama wangepiga mtu basi ingekuwa bila shaka.
Wangepiga Ulinzi Starlets na ilikuwa bao rahisi sana, sio? Mpira uliponyoka katikati ya mikono ya mlinda lango.
Unajua wakati mwingine bahati, nadhani kocha atakwambia wakati mwingine kuwa umepanga kitu alafu kitu kinafanyika kibaya alafu mambo yanaenda hivyo.
Labda wangempiga sabu huyo goalkeeper, lakini mambo hayaendi hivyo kila wakati, sio?
Bahati.
Bahati.
Kwa hivyo ligi huenda ikaenda na polisi wanaidefend, sio?
Naona ni kama polisi wataidefend kwa sababu naona jinsi wanavyocheza ni kama wamejipanga vizuri. Ndio Ulinzi wanajaribu pia, wamewekea shinikizo, lakini naona bado wataidefend.
Naam, kwa hivyo nina maswali, sio? Lakini labda kabla ya maswali, nani hapa ni mlinda lango? Coach, ule mchezaji kama goalkeeper yuko? Nani hapa anaweza kaa goalkeeper? Hakuna, sio?
Naam.
Yuko? Eh? Midfielder, ule mtu anaweza fill role yote ya goalkeeper?
Hapa
In this case, in this case, in this case, in this case. Moha.
Defender.
ni defender.
Defender. Na hakuna defender hapa, ni ma midfielder na striker, sio?
Hamna hapa defender, midfielders na strikers.
Na Pal njo, Pal against Mohas. Kwa hivyo tunataka upige penalty, lakini kama umeangalia kando, Moha ndo mlinda lango. So Moha utakwenda katika lango, alafu Mleka wewe ndo referee, sio?
Kuja hapa Moha.
Kipenga labda Brian kwapi firimbi? Naam. Kwa hivyo tunataka ufunge bao fulani jaifungwa hapa. Hii ni Theatre of Dreams, au sio? Kwa hivyo rudi nyuma mita kadhaa nyuma.
Sihitaji.
Hahitaji. Twende.
Oh, hahitaji.
Mleka. Twende.
Hahitaji, ati sihitaji.
Haihitajiki uende mbali.
Afunga, alafu tunataka ucelebrate vile nyinyi ucelebrate ile routine yenu, sio?
Yeah.
Wakati mko mcheza kusa, tunataka mcelebrate. Mlikosa kidogo tu kuenda national, sio? Lakini tutazungumzia hayo tukirudi.
Yeah.
Piga hiyo penalty. Twende kazi. Silva tangaza, twende kazi. Ni Pal against Mohamed.
Paul mchezaji mrefu ama
Ana ustadi.
rangi yake rangi ya maji ya kunde, anajitayarisha pale kupiga ile penalty.
Ni midfielder.
Amesema kwamba namuona anavyofanya kusonga nyuma si lazima, anakuja anaangalia kipa, anaangalia kipa anafanya nini, anamwangalia, anapiga kile kitu, kipa analala yombo.
Ama ilikuwa fix.
Kipa
Oh, tuja celebrate bana. Amka bana, tu celebrate bana.
Routine, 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 routine. Nice one. Kwa hivyo ni labda ni tuzungumzie sasa MKU Town Campus, sio?
Naam.
Ndio maana nyinyi ndio wageni wetu, sio?
Naam.
Lakini kwamba mlikuwa katika KUSA 2024 2025, sio?
Yes.
Na mlifika kidogo tu mwende national, sio? Ilikuwa ni mara ya kwanza Town Campus kushiriki katika mashindano haya.
Naam.
Labda unaweza sema safari ilikuwa vipi?
Asante sana. Wakati nilipatana na mdosi wangu ambaye yuko behind cameras, nashukuru sana kwa hiyo nafasi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kiki, tunamuita kama Kiki.
Team manager au?
Yeye ndiye sports coordinator MKU na bado ana stand kama team manager.
Aha.
Wakati nilipatana naye, nilikuwa na play role za coach kwa timu yangu ya mtaa ya The Plains FC iko Embakasi. So wakati tulipatana naye ilikuwa imebaki one week to the main event. Ilikuwa imebaki wiki moja. So wakati nilipata players wangu, sikuwapata bado ile bonding imeshikana, nimejua huyu anafaa afanye hivi, huyu anafaa afanye hivi. Unajua mwanzo ukipewa players kesho naenda game, utakosa option ya kuanzisha nani utaanza naye. So game ya kwanza kidogo ilinipiga disappointment, though ilikuwa lazima nishinde, ilikuwa an easy game, nililose in an easy way. And then though tulipiga comeback lakini ikakataa kujaa, thanks to mabao ya Silva ya Pal, alitufungia bao mbili za haraka. And then tulijaribu kupiga comeback ikakataa. Then tukang'ang'ana, tukakuja tukapiga win against Daystar, tukapiga win against USIU, tukapiga win against Against SPU, tukapiga draw against Mama Ngina, tukapiga draw against Daystar Falcons. Yani ilikuwa game yenye lazima tu tujitume. Finally tukaend up below the playoff session ambayo ilikuwa inachukuliwa top 4 peke yake, but at least nili test the ground, nika feel the nini vile iko, vile unasemanga we came, we saw and we conquered.
We saw, we conquered.
So vile mi nasema bado to my sports coordinator, come September 2025, be assured that all the way to East Africa, all the way to Africa, MKU Town Campus will prove you right.
Nice one. Ni nini haswa ambacho labda mliweza kujifundisha Moha wakati wa mashindano hayo?
Yeah.
Na pia mko kwenye pioneer team ya Town Campus, sio?
Well,
Kwa hivyo nini ambacho haswa mliweza kama wachezaji ambacho lazima sasa mtilie maanani wakati 2025 2026 season itakuwa inaanza kama ameelezea coach in September?
yeah. Vile kocha amesema, tulichelewa kuchagua players wakati KUSA ilikuwa inaanza, so ilikuwa late time coach alikuwa ameitwa, coaches alikuwa ameitwa. Then vile tulicheza first game, second game tulikuwa tumepata injury kwa player wetu, unaona, left back, na hatukuwa na hiyo bonding, hiyo squad kubwa, yani tuseme umetokwa player moja unaweza leta sub, yeah.
Depth ya squad.
Yani hujui mwenye ako bench kama anaweza.
Inabidi ukufie timu Ochanji, ni kweli? Ulikufia timu?
Ni kweli, inabidi tu umejituma kabisa yani. Najua timu inakuangalia, shule inakuangalia. Sasa lazima ujitume. Mmoja akitoka basi wewe simama kwenye pengo ufanye hiyo kazi.
Pal mabao labda katika yale mabao ambayo coaches amesema ulifunga yalikuwa na umuhimu sana, lakini labda bao gani ambalo lilikuwa labda difficult na lenye maana sana kwa timu?
The previous season 2024-2025, ilibidi nili as a midfielder si haikuangi kawaida kufunga mabao, lakini Kevin De Bruyne hutufungianga mabao, of which I ended scoring three goals na tuko na nikapiga four assist season mzima. Sikumalizia the other season, nilipata ka injury kidogo. Yeah, and coming September, be assured we are providing a good team. Okay, hatuwezi peana excuse tulichelewa, lakini sahii tuko na time nzuri ya kuchagua.
Naam.
Kuna how do you call them, tunaitanga freshers. Watakuja pia, recruitment tutapiga na pia tuta retain wenye tulikuwa nao, so itakuwa competitive.
Recruitment.
And
Afoyo kama mchezaji midfielder, we target yako ni ipi?
Kitu najua, first season siwezi sema hatukuwa prepared. As a player unafaa kuwa very very prepared for anything, but ni ile ilitupata off guard. But coming next season
Off, inamaanisha nini hiyo line? Endelea.
ile ilitupata vile coach amesema, tulikuwa na late preparation of players, hatukuwa ile tumebond sana, but come next season tushajua tuna train vizuri sana. Hizo team zijiprepare, kina KU, Daystar zote, we are coming.
Na we katika role yako unasema namba 8 ama namba 10?
Number 8.
Namba 8 ni creative, sio? So kwa hivyo nini itakubidi ufanye nini ukiangalia labda wale wachezaji zile timu zingine, sio? The rest of the campuses, asua namba 8 wao, wewe unaona lazima ufike level gani?
Obvious, as a player, kila player anakuanga na ile determination afike high level, unaona? So ndio ufanye hivyo lazima ujitume na utie bidii na upige ball. Ni zoezi.
Na labda una mix aje na unasomea nini?
Nasomea law.
Law. Unapata time vipi? Una balance vipi?
Na balance, kama una balance class, zoezi hivyo.
Kama kwa scale pal, wewe unasomea nini?
Nasomea Bachelor of Supply and Procurement.
Mwaka wa tatu?
Yes, third year. So balancing na shule na football siwezi sema ni ngumu because it's matter of planning. Yeah, so siku uko na class, you make sure umeenda class, then training. Some teams utapata zina train asubuhi, zingine zina train jioni, as I usually train in the evening after nimetoka class. Yeah.
Ochanji?
Mi nafanya sheria na
Classmate wa Afoyo?
naam.
Wewe unamshinda class? Endelea.
Tutaona kwenye graduation list.
Inategemea.
Naam. Wajua wapata wengine tuenda class za usiku. Sasa unapata tuna muda wa kwenda zile training.
Na unajikuta basi una gain a lot, unapata maybe 3 p.m. kuna zile teams na train yao masaa, unaingia una train na wao na unaambia coaches kama utakuja hii siku uta make up for the following day, but utaingia training. Hivyo ndo uta build team, au utakuja ukuwe mzigo.
Naam. Football all the way. Moha, kwako una labda katika campus unasomea nini na una balance vipi?
Yeah.
Sekunde moja.
Mi nasomea degree in management. Then kuna siku za training, tuna specific days yenye tunafanya training. So unajua kama leo ni Tuesday kuna training, unakuja na boots zako kwa class, unakaa kwa class, ikifika by 5 unajitoa na unakuja kwa training ground.
Like, but it's soccer all the way, sio?
Yeah.
Mtacheza soka mpaka national team. Mna dream ya kuvaa national colors?
Yeah.
Eh?
Because you said the theater of dreams, yeah.
Theater of dreams.
Dreams, yeah.
Naam, tutajua labda mnataka kuvaa colors gani za national team. Lakini tuende mapumzikoni, tunarejea na mengi katika Dunda Dunda, usibanduke. Toka, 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 toka.
Kuna mtu hajapiga.
Nani mleka toka.
Mreka hajapiga.
Tumsamehe, tumsamehe, tumsamehe.
Piga, piga.
Twende.
Afoyo.
Toka. Toka. Haya.
Acha mashindano.
Haya.
Haya. Haya.
Mreka.
Mleka toka.
Just sit down.
Haya.
Haya, haya.
Haya, twende.
Karibia.
So huyu ndiye ameshinda.
Nendeni tu. Sasa unajua
Huyu ndiye ameshinda.
Ilikuwa ni test ya concentration, sio? Ni training ambayo coach labda unaitumia katika training yako. Karibu sana katika awamu ya pili ya Dunda Dunda, lakini ilikuwa ni training ambayo inaongozwa na Kisia. Kisia, kwa hivyo training inafanya nini? Concentration tu.
Hiyo inakuwa concentration, na wakati unaona vijana wako dal dal kidogo, unaamua changamshe kidogo before zoezi ianze ama after zoezi, ya unawapigia hiyo.
Aha.
Yeah.
Alafu tuliachia tukizungumzia mambo ya MKU na jinsi wanavyojiandaa katika msimu ujao, sio?
Naam.
Kwa hivyo msimu ujao ni nini ambacho kinastahili kufanyika na labda maazimio yenu ni yapi?
Mwanzo recruitment. Na mimi kama kocha nitafanya nini ndio nijue players wangu wako fit to the test. Mwanzo si eti hao players umeweka tu Mount Kenya University. Unaona kama Afoyo anacheza The Plains, huyo anacheza Maroon Commandos.
Maroon Commandos ni ya masoja.
Yeah. Anacheza Maroon Commandos. Sichenje hapo anacheza PBM FC, alafu kuna Osman. Sasa mimi kama kocha nafanya nini? Nafaa nizunguke. Ndio maana wakati yenye The Plains tunacheza lazima nijue kama anacheza against hii team, niko na player wangu hapo na vile ana display game inanifurahisha kama coach. Tunafanya tu ni kama yani tunachukua MKU na kuwa ni kama national team. Kwa sababu hizi club ni commitment kwa club. Unaweza pata player analipwa kwa hiyo club. Naam.
Naam, labda ili swali sijui kani lako lakini labda unaweza ukalijibu. Kuna zile labda scholarships zile ambao wanakuja through scholarships?
Wanafunzi bado hapo sijafuatilia nijue, lakini nitaendelea kuongea na mdosi nisikie in case, yeah, kama kuna chances za scholarship, wanafunzi kuja na scholarship in case watuchezee.
Kuna chances lakini sio?
Naweza fanya scouting, kuna high schoolers wengi wanacheza mpira wako poa sana.
Vizuri sana kwanza.
Tupige kama Strathmore, eh. Niliona Strathmore wanafanya scouting ya wanafunzi wao, wanakuja wanakuwekea, unakuwa uko na squad iko deep.
Sure. Naam, kama sahi sasa pia wanawania kupanda, wanafanya vizuri sana, sio?
Naam. Naam, wako Div 1.
Div 1.
Div 1.
Naam. Kwa hivyo wananusia nusia NSL japo kwamba ita take some time, lakini wamekuwa na msimu mzuri sana.
Watapanda.
Watapanda.
Mwanzo nimeona Kabati vile wanacheza cheza, hiyo inaweza waponyoka.
Kabati Youth wanalegeza.
Wanacheza cheza hapo inaweza waponyoka, unaweza pata Strathmore imepanda hapo.
Naam.
Na labda nina swali moja kwa kocha.
Kwa kiduchu tu lakini.
Je, hawa wachezaji wako au wanafunzi hawa wachezaji wako ni nini wanapata haswa? Je, kuna marupurupu ambayo wanapata wakati wanacheza pale au hamna?
Lazima, sio?
Ni mapenzi tu ya kucheza? Kwa sababu unajua vijana kama hao upo shuleni, unajua hata ukicheza mpira kuna marupurupu fulani ambayo unahitaji kidogo. Sijui kama shule ama chuo kinatoa.
Asante kwa hiyo swali.
Mwanzo nitashukuru bado sports coordinator wetu kwa sababu marupurupu yapo, eh? Ila tunasemanga mtu atajangi mshahara wake,
Vyema sana.
Yeah, sure.
eh? Mtu atajangi mshahara wake, ila marupurupu yapo.
Yeah, sure.
Ukimaliza game unapewangwa pesa yako, unakuwa uko fit na for the next game unajiprepare na unapata inaku encourage kama player.
Yeah.
Ukikuja upate leo umepewa hii pesa, kesho umepewa, una feel poa kama player.
Sio, naam. Wakati huo huo yale mafunzo ya wale security officers ambao watakuwa kazini wakati wa AFCON yanaendelea, yalikuwa yanaandaliwa katika Embakasi Barracks, sio, na wale maafisa 50 wa RDU, kitengo cha RDU ikiwa ni wale polisi wa utawala walikuwa wanapokea hayo mafunzo. Kwa hivyo Kenya inajiandaa kuweza kuwa na wale watu ambao wanadhibiti au kusimamia usalama katika wakati wa CHAN. Kumbuka kwamba CHAN itakuwa katika chini ya muda wa miezi 4 ijayo, sio? Kwa hivyo ni sharti Kenya iwe tayari kwa vyovyote, sio? Amleka, umuhimu wa hawa maafisa kupokea mafunzo?
Bila shaka ni kwa sababu unajua upande wa usalama ukiongeza na michezo ni vitu viwili tofauti. Nadhani labda lazima maafisa wajue kwamba upande wa michezo kandanda ni mambo haya haya hayafuata, sio kwamba labda mtu anaweza kuwa amefanya makosa, kwa mfano anaruka juu ya ufa na wewe unampiga risasi, huwezi. Sasa ataambiwa hapo utafanya hivi na hivi. Ndio vizuri wapewe mafunzo, kwa sababu unajua yale mafunzo yatakuwa mazuri kwa CHAN na vile vile pia bado kwa African Cup of Nations 2027. Kwa hivyo ni vizuri wakuwa wanajua kwamba wakati ambao tutakuwa na CHAN kuna haya yatatokea, na unajua tu mashabiki hata ufanye nini, hata useme uwanja ni bure, kuna watu wenye watakuja na vituko. Kwa hivyo lazima wapewe mafunzo wajue wale watakuja hivi na kutakuwa hivi. Ni mazuri, ni vizuri sana bila shaka
Jinsi ya kuwa handle, sio? Na kwamba wanafundishwa kwamba labda ile security inaanzia 100 meters kabla hawajafika uwanjani, na pia wanaambiwa kwamba usiingie katika uwanja na bunduki na silaha.
kabla hajafika naam. Na bunduki ama na silaha hata mawe usiende nayo. Unajua hii unakuwa unaambiwa na mapema. Kumbuka sasa kwa sababu ya CHAN, unajua CHAN wana masharti magumu sana.
Na hata
Kuna vitu ambavyo hutaingia navyo uwanjani, eh? Kwa hivyo sasa itakuwa labda wewe ukipatana na labda afisa ambaye anasimamia geti fulani, labda anatoka Cote d'Ivoire anaongea Kifaransa ama anatoka Afrika Kusini anaongea English, na wewe umekuja unatoka mitaa kama yenye tunatoka, tunajua Kiswahili, tuna Sheng, eh?
unaongea Sheng ama Kiswahili.
Ukifika pale unajua ni shida. Lakini upata afisa wa polisi wa Kenya na anakuambia hapa utaingia na hiki na hiki, enda uweke mahali, ukishamaliza game utakuja kuchukua, ama utukue mahali. Najua kwa kuna kwa mahali ambapo unaweza ukaweka hivyo vitu na tag yako. Ukishamaliza kuwatch mechi yako kuja uchukue uende nyumbani. Ni vizuri wafunzwe.
Naam, wapokee hayo mafunzo, sio?
Naam, naam, naam.
Wakati huo huo, yale mashindano ya Bingwa Fest ambayo yalikuwa national final, sio? Zilikuwa weekend iliyopita nadhani, yalianza Alhamisi mpaka Jumapili. Ilikuwa ni mashindano yaliyohusisha fani mbalimbali. Kwa mfano kulikuwepo na riadha, mbio za mita 10,000, washindi walishatawazwa. Kisha soka ilikuwa ni kati ya Leeds United ambao walishinda taji ya wanaume, naam, na vile vile akina dada Malimali Ladies walishinda Turkana Ladies kupitia kwa fainali zote mbili ziliamuliwa kupitia kwa mikwaju ya penalti. Labda ufafu wa mashindano haya ni kama mashindano ambayo labda ni commercial, sio? Ufafu wake niona kwamba Malimali Ladies ilikuwa na wale wachezaji walikuwa katika Harambee Starlets, akina Marion Junior Starlets, akina Marion Serenge, Mideva walikuwepo hapa. Kwa hivyo umuhimu wa mashindano kama haya, Muleka?
Mashindano umuhimu ni kwamba kuna wale wachezaji ambao labda hawakupata nafasi wakati ule kuona wachezaji kama hao. Na kuna wale ambao pia wanataka kuwa kama hao. Sasa unajua ikiwa mmechanganya kwa pamoja mnacheza, basi unakuwa na ile ari kwamba huyu pia alikuwa pale na tulikuwa tunacheza na hata unamchenga unasema sasa nataka kuwa kama hivyo. Ni vizuri sana ndio, japokuwa watu wanaangalia upande wa biashara, lakini si biashara sana. Ni ile kuleta wale zile talanta kutoka chini kupitia kwa wale ambao tayari washabobea. Naam.
Coach, labda your take kwa mashindano kama haya ambayo huwa ni watu wanakusanyika, wanaunda timu, wanacheza, wanashinda do, wanarudi, wanangoja ingine tena. Ukikompare na wale wanashiriki kwa ligi the whole season.
Mashindano kama haya mwanzo umesema kuna wale walikuwa kwa nini ya Kenya, nini Junior Starlets, inaleta experience pia kwa ligi.
Junior Starlets.
Ukileta hiyo experience una feel kwa hiyo game una feel nafaa nijitume vile Mureka amesema. Mwanzo Ukiwa na hiyo importance, umeona kuna huyu mtu ako hivi, alafu watu wakijikusanya hivyo inapunguza pia vijana kutumia mihadarati nyingi, eh?
Ehe, naam.
Inapunguza kushirikisha mambo ambayo yatamfanya akuwe kwa nini, yani inamfanya akuwe that busy.
Idleness.
Na ningeshukuru FKF kwa kitu kama hiyo. Mwanzo itafanya vijana wengi wa avoid hizo manini. Alafu pia hapo kwa experience mwanzo unapata kama mimi personally na feel at the moment naweza kwambia niko na player mwenye alikuwa pioneer wa Kenya Police. So the moment vijana wanamuona kwa team wana feel hiyo experience iko.
Walikuwa na Bobby? Alikuwa kwa ile timu ilipanda.
Anaitwa Remi Kamande, sidhani ni mdogo. Yeah, kwa hiyo timu iliyopanda, naam.
Timu ilipanda, Bobby ndo alikuwa head coach actually.
Naam. Sasa unaona kama vile wanaona huyu Remi Kamande anajituma hivi na hivi, pia mimi lazima nijitume.
Remi Kamande ni afande?
Naam, ni afande.
Naam, coaches, labda nakupa sekunde moja tu, matumaini yako na matarajio hii season 2025 2025 KUSA. One second.
One, na naamini kuwa hii season itakuwa nzuri kwangu kwa sababu pale nilipo naona season inakuwa nzuri kwa the other side, kwa sababu sasa na believe Kusa pia itakuwa nzuri kwangu, na one thing tutapata na playoffs.
Nice one. Playoff sio ndo target.
Naam.
Afoyo, wewe kama mchezaji wa hii team, sekunde moja.
Tunajua next season tutafika finali, tutafika hivyo tunapanda. This was our first season but tumelearn. At least sasa tunajua strongholds za kila team na weaknesses.
Unataka kuchezea timu gani locally?
Locally.
Locally, yeah. Quickly. Pal, sema timu gani? Usikuache bana, jibu.
Locally ki Kenya.
Kikenya, eh.
I'd say Harambee Stars.
Harambee Stars. Pal, matarajio yako kwa sekunde moja.
This season we expect performance, high performance.
Kama wewe mabao ngapi una target?
Na target ka 10.
10.
Yes.
Double figure.
Yes.
Nice one, good one. Ochanji?
This season tuna target great things. Najua tutafika finali, tutaenda tutafika East Africa, tutaenda tuendelee kupiga hiyo game. Kama striker na aim kupiga more impact kwa team na kuscore more goals.
Nice one. Na pia FC ucheze FC sio?
Kabisa.
Moha?
Pia mimi natarajia tutamalizia on top, top of the table na natamani kocha amejua weakness ya team, so tutakuwa tumejipanga sana mapema.
Naam. Pale unalo la kumalizia?
Wakati anapeana zawadi kidogo.
Mleka, njoo peane zawadi kwa washindi wetu, lakini pia wakati huo Mleka anapopeana ni watangaze wale washindi wetu ambao walipata lile jibu sahihi.
Yeah. Ah, mimi nitapewa ngapi? Eh? Nitaanza na wewe.
Naam, wa zawadi. Tupate labda wale washindi ambao walijibu swali hili, au ni Felista Mbila na Anthony Nato.
Hiyo itakuwa ni nzuri kwako, eh? Unaweka ukienda training. Eh.
Mleka, labda nitangaze hawa washindi kwanza, Anthony Nato alafu na Felista Mbila ambao amesema ni Cameroon.
Eh. Sawa.
Endelea.
Okay, sawa. Wewe umesema ni midfielder?
Naam.
Forward. Mabao ulisema ni mangapi? Matatu? Hapana, weka 7. Hiyo ukiweka vitu zako ukienda training kila kitu inakuwa sawa, sio?
Malizia. Naam. Na wakati Mleka anapopeana zawadi,
Shukrani.
Ah, striker pia.
asante sana kwa kutazama, asante sana Silva, asante sana Afoyo, asante sana coaches, sio?
Alafu assist. Na si ndio? Sasa umesema wewe ni De Bruyne.
Na vile vile Palo Chanji na Mohamed.
Nataka sasa zikuwe ngapi? 7, sawa. Unaweka kitu yako ukienda ku training.
Asante sana wewe kwa kutazama, tupatane tena juma lijalo atakaporidhia Mola.
Asante.
Mchana mwema, kwa heri.